Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Braxton, Braxton, Braxton,
Bwana, hii ni OSTV. Asante kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama OSTV TZ, Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia pale mjini YouTube tunapatikana kama OSTV Tanzania. Nikushukuru kwa wewe ambaye umeshachagua OSTV kuwa kwa ajili yako, lakini pia kwa wewe ambaye tayari umeshamshtua mshikaji wako, rafiki ama ndugu ambaye amesubscribe YouTube channel yetu, na unafahamu kwamba OSTV ipo kwa ajili yako na usipitwe na jambo. Sasa leo tumefika eneo la tukio kuzungumza na wauzaji wa majeneza. Najua una maswali mengi sana. Relax, D-Star yupo hapa, Dante yupo nyuma ya kamera, kwa hiyo hakuna ambacho kitakupita, lakini pia wewe ambaye tayari umeshakaa kwenye simu utakuwa na update zote ambazo tunakuwa tunakupa. Niko na dada ambaye tunaweza kuzungumza naye hapa kuweza kujua kadha wa kadha, ilikuwaje akaanza biashara yake, changamoto gani ambazo huwa wanakumbana nazo, lakini je, ni kweli kwamba wao wanataka mtu afe ndio auze biashara? You never know. Stay na sisi OSTV, cha msingi tu ni kuwa na sisi na OSTV kwa ajili yako. Mshtue mshikaji aweke notification on. OSTV kwa ajili yako. Sawa, kama nilivyokuambia kwamba tumefika eneo la tukio na hapa tuko na dada ambaye yeye ni muuzaji wa majeneza ama vitu ambavyo vinatumika kuwahifadhi wale watu wetu muhimu, hasa kwa ndugu zetu wa Kristo ambao wao hutumia hii sehemu kama majeneza, kama sehemu ya kuwahifadhia wale watu ambao wametangulia mbele za haki. Sasa tuko hapa kuzungumza naye mwalimu matatu. Mimi nikusii tu kuendelea kuangalia OSTV kuweza kupata update zote kupitia hapa Dodoma. Mimi naitwa D-Star na nyuma ya kitakatishi cha picha yupo Dante ambaye ndo anasimamia huu mchongo wa siku kuonekana. Karibu sana OSTV, na kama hujasubscribe basi ni time yako ya wewe kwenda kusubscribe sasa hivi, lakini pia kama kuna mtu ambaye unahisi anataka kupata update zote, unaweza ukamshtua na kumwambia kwamba OSTV ni kwa ajili yako. Kwa hiyo tupo kukuletea kile chochote ambacho kinapatikana kutokea hapa. Karibu sana, jitambulishe bana. Watanzania zaidi ya milioni 60 wanakuangalia kupitia OSTV. Hebu tuambie bana, wewe ni nani, unafanya nini na kwa nini uko hapa?
Mimi naitwa Christina Michael Joseph, niko hapa Majengo, maeneo ya mochwari, najishughulisha na utoaji wa huduma ya majeneza kwa wale watu wahanga. Yeah.
Umezungumzia kutoa huduma, kwani hauuzi au unatoa bure?
Nauza, lakini si biashara, ni huduma. Nafanya hivyo kwa sababu nikisema nitoe bure sitaweza kuhudumia watu wote. Kwa hiyo nafanya hivyo, nawapatia wengine kile kiasi wanachonipa kinaniwezesha tena kuzalisha majeneza mengine kwa ajili ya wahanga wengine tena.
Huduma unaoifanya wewe haina faida yoyote ama?
Faida inakuwepo.
Kwa hiyo ni biashara pia.
Ni huduma. Si biashara.
Hebu tuwekee tofauti, kwa sababu mimi na kigugumizi kwenye hilo, lakini pia na imani kwamba mtazamaji wa OSTV pia naye anaweza kana kigugumizi kupitia hilo swala kwamba huduma na biashara, kwa sababu tunaona unauza alafu unatuambia kwamba ni huduma. Iko vipi hapa tofauti yake? Hebu tuelekeze ili tuweze kujua.
Okay. Nasema huduma kwa sababu ninawasaidia wale wahanga, lakini kwa kuwasaidia huko basi lazima watoe pesa. Siwezi kuwapa hiyo huduma pasipokuwa na hela wao waliopatwa na majanga kama hayo. Ndio maana nasema huduma. Yeah.
Kwa hiyo lazima mtu awe na pesa. Ikitokea mtu hana pesa basi hawezi kuipata hiyo huduma yako.
Itakuwa ni ngumu sana. Unaweza ukamsaidia mtu at least labda kwa kumpunguzia kutokana na vile ambavyo unauza hilo jeneza kwa shilingi ngapi, unaona eh? Kwa hiyo ndio hivyo, wapo wengi tunakutana nao. Unakuta unaweza ukamuuliza mteja amekuja, mwenye shida amekuja, mhanga, anakuuliza ni shilingi ngapi, unamwelekeza 150,000 hapo tunauza, lakini anakuambia dada sina, unajua hii ni shida imekuja ghafla hivyo. Kwa hiyo unajaribu kuongea naye mtu mnaonekana sawa. Basi kama kuna possibility ya nini ya kumpatia kwa kile kiasi alichonacho, basi unampatia. Au kama vinashindikana zaidi, lakini namuona kabisa huyu mtu ni ana shida kabisa, inabidi sasa mimi hapo nimpigie simu hata bosi wangu ambaye amenifanya mimi niwepo hapa, najaribu kumueleza, basi na yeye kama anakuwa na afiki ananiambia sawa, toa wape.
Sawa, hebu tuambie kwamba hii biashara yako wewe ama huduma yako wewe ulianza lini?
Ya takribani mwaka na nusu sasa. Ya tangu mwaka jana mwezi April.
Sawa, hebu tuambie sasa ilikuwa kwaje mpaka ukaingia kwenye biashara, yani ilikuwa kwaje mpaka ukaanza? Ile siku tu ya kwanza unaenda bwana, unaenda kuuza majeneza, uliambiwa na mtu, ilikuwa kwaje? Hebu tupe story kidogo.
Anyway, niliambiwa na mtu kwamba bwana, kuna kazi. Kazi gani hiyo? Ya kuuza majeneza. Nikasema haya, let me try. Nikafika sehemu hiyo.
Haukuogopa?
Sikuwa na uoga sana, hata nilipofika eneo hilo ambalo nilikuwa nimeambiwa kwenda, sikuwa na uoga hivyo.
Sasa hebu tuambie bana, kwanza changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye hii biashara yako ama huduma yako ambayo wewe umeizungumza?
Changamoto hapa ni nyingi, kwa sababu kwanza kwenye swala zima la price hapo pana changamoto.
Price ni nini? Kwa sababu kuna mtu anatazama OSTV haelewi kule.
Kwenye swala zima la bei hapo kuna changamoto sana, yaani kuna challenge sana. Wengine wanakuja, unaweza ukamwambia, anasema sawa, unampatia, anaenda zake kwenda kuendelea na mambo mengine. Hivyo anakuja anakulilia. Kwa hiyo inabidi umhendo, yani hata na yeye ajifeel kwamba amefika sehemu amesikilizwa. Alafu na wengine yani wakinikuta hapa mimi kama dada, du, wewe dada vipi? Una mume kweli wewe? Umeolewa kweli? Naambia why not?
Ameolewa dada.
Ni mama wa familia. Yeah, lakini pia nafanya kazi kama hii hapa. Umeona? Na kitu kingine pia, wengine tu wanaweza kapita, wewe mwanamke una roho ngumu sana wewe. Unawezaje kukaa hapo kwenye majeneza? Wewe hata mume wako unaweza ukamua. Nikamwambia hiyo kitu sio, hicho ni cha kwenu nyinyi. Lakini mimi hapa niko hapa, mimi natoa huduma. Basi sina kingine. Na hiyo kifikiri kwamba na roho ngumu, siko hivyo.
Hebu tuambie sasa, tumeshajua tumefahamu kuhusu mtoto wako afahamu kama mama anafanya hii kazi. Vipi kwa familia yako, kuanzia ndugu zako, yani kuzungumzia mama, mjomba, wao ilikuwaje katika hii kazi ambayo tangu umeanza kuifanya? Ilikuwaje pale mwanzo?
Hilo sio geni sana kwenye kwa hiyo sio kitu kigeni sana.
Familia inakusupport kifanya
Inanisupport.
100%.
Ndio.
Okay. Sawa, hebu tuambie katika hii huduma ambayo unaitoa wewe, mkishatoa hii huduma ya jeneza, huwa mnatoa na usafiri au inakuwaje?
Kwanza kwa hapa mimi sina usafiri, ila kwa wale wenzetu ambao wana usafiri, gari huwa linakuwa na gharama zake endapo kama utakuwa unaenda mbali, ila kama utakuwa umenunua unaletewa tu hapo mortuary general, huwa sanduku linabebwa free, linapelekwa pale, hutoi gharama yoyote zaidi ya kutoa ile gharama ya sanduku uliolipia. Basi kama utataka lile gari liendelee kubeba ule mwili wa marehemu mpaka kupeleka labda nyumbani, kwenda makaburini, basi hapo sasa itabidi utoe gharama zingine ambayo sasa utapatana na bosi mwenyewe. Iko hivyo.
Kila biashara ina taratibu na kanuni zake. Taratibu za hapa zikoje? Ni kwamba mimi nikifika hapa sitakiwi kugusa jeneza, ni mimi ninapofika maeneo haya ya kazi yako.
Aha, huwezi kusema mtu aliyepatwa na majanga asiliguse, kwa sababu mwingine anakuja, shilingi ngapi dada hii? 150,000.
Atataka ashike hapa hapa, mwingine anafunua, mwingine anaangalia huku chini. Kwa hiyo unamwacha angalie ili apate kujiridhisha mwenyewe.
Kwa hiyo hamna kupiga picha, labda mtu anataka kupiga picha.
Hakuna limit yoyote. Unamwacha kwanza kama hiyo kitu haja nini. Labda kwa wale wengine ambao anataka kusema kwamba ndugu yake anaomba labda nitumie picha. Kwa hiyo lazima apige, unamwacha apige. Sababu anapiga jeneza zaidi ya moja. Kwa hiyo anaweza akamtumia mwenzake, wanachagua pale, bwana sisi tumependa hili hapa, basi majibu yanarudi. Wewe unaweza kuwapatia hiyo huduma kwa hilo ambalo watakuwa wamelipenda wao.
Hebu tuambie bana, katika hii huduma ambayo wewe unaitoa, tunafahamu kwamba huduma unaitoa ni huduma ya watu ambao wametangulia mbele za haki. Sasa huwa unawezaje kupima kipimo? Na sio kuegamia?
Mtu mwenyewe muoga wewe.
Sawa, hebu tuambie bana, huwa unajuaje hicho kipimo kwamba cha huyu mtu, kwamba mimi naenda kutoa huduma ya huyu mtu?
Okay. Kipimo kwanza, akija mtu ambaye anahitaji huduma lazima umuulize. Maana mara nyingi huwa wanapenda kutumia futi. Umeona? Na issue kubwa sana ni hapa hivi. Hapa hivi. Hapa hivi. Ndio kitu ambacho tunaangalia sana. Hapa hivi ni kuna 19. Ehe, umeona? Kwa hiyo kwanza tunaweza tukumuuliza huyo mtu yuko vipi mwili wake. Nakwambia mwili wake ni wa wastani tu au ni mnene sana. Kwa hiyo kama mwili utakuwa hapa ndani general, huwa tunapenda sana tepu, wanaenda kupima.
Anaenda kupima ni nani?
Anaenda kupima Hamisi.
Wewe kwa binafsi umeshawahi kwenda kupima?
No, mimi naogopa, siwezi huko ndani.
Unaogopa nini?
Hapa ni simple lakini ndani hapana, siwezi, sijawahi kuingia. Umeona sasa mtu anavyokuja hapo, kitu cha kwanza ni hicho. Unamuuliza labda mtu wako ni vipi, anakuambia mtu huyo marehemu ni kawaida tu. Kwa hiyo tunajua hiyo tunasema ni standard. Umeona eh? Kwa hiyo ukishaambiwa tu standard, au anaweza kaenda pale akauliza, bwana marehemu wangu labda John Joseph. Anaambiwa huyo ni standard. Kwa hiyo ukisema standard, unajua anafiti kwenye jeneza hii hapa. Kama ni mnene sana, basi tunajua kwamba hizi hapa hazimfai. Kuna sanduku zile zingine ambazo zinaitwa square za pembe nne, au kuna zingine tunazoita dungu ambazo zinakuwa zimepanda juu, zinakuwa sanduku za dungu.
Zinaitwa nani?
Dungu.
Eh?
Dungu.
Ehe.
Ehe, umeona eh? Timla ya tafiti, kwa sababu mnene huwezi kumuingiza humu, ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa, sasa tunataka kufahamu kwamba jamii inakuchukuliaje?
Jamii bwana, kwa mwanzo walikuwa wananishangaa sana. Inakuwaje mwanamke anakaa hapo, wengine hapo wakipita, yani hivyo wanakushangaa. Wakati mwingine unakuta mimi unajua napamba mpaka kupamba eh?
Unapamba nini?
Hiki kitambaa unachokiona hapa ndani. Napiga chote, napiga mpaka na huku nje hizi nakshi zote napiga. Kwa hiyo wakati mwingine naweza nikawa nafanya hii kazi. Niko hapa nimeweka na pamba huku ndani. Basi watu wanakuwa wanakushangaa. Mwingine anaweza kulala haendelee na safari, amesimama na kutizama. Kwa hiyo ndio hivyo, changamoto ni nyingi nakutana nazo, lakini ndio hivyo. Sasa nimeshazoea, mimi niko kazini. Hii ni kazi kama kazi nyingine.
Sasa ili hii biashara yako iende ama hii huduma yako itoe, ni lazima mtu afe, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ni kweli unaombea mtu atangulie mbele za haki alafu ndio utoe huduma?
Hapana, siwezi kuombea.
Ila inakuwaje?
Kazi kama nimekwambia kwanza, hii ni kazi kama kazi nyingine. Simuombi kwamba eti watu wafe. Dua langu mimi ninamuomba Mungu, namuomba kwamba yule mtu aliyepatwa na matatizo hayo, basi aje kwangu nifanyeje, niweze kumpatia huduma. Kwa sababu hiki sio kitu cha furaha, japo tunakifanya na watu wengi wanafikiri hivyo, sisi tunaomba tunaomba tunaomba. Hapana, iko hivyo.
Lakini maisha yako yote unaendesha kwa kupitia hii biashara.
Ndio.
Kwa hiyo ili wewe upate kipato cha watoto kusoma na nini, lazima utoe huduma kwa mtu aliyetangulia mbele za haki.
Ndio sababu hapo tunaona na hii na mashada hapo, basi hivyo
Kwa hiyo ili biashara iende, lazima watu waje, watu wanaohitaji huduma kwa wingi.
wahanga lazima wafike hapa, unampatia huduma.
Kwa hiyo lazima mtu afe ndio ufanye biashara.
Yeah, unafikiri inakuwaje sasa? Maana kama mtu hajafa unafanyaje? Ile sanduku haliwezi kuondoka hapa kama kutakuwa hakuna marehemu.
Kwa mfano sasa imetokea ajali, kuna wagonjwa fulani wanaumwa na nini. Kwa hiyo dua yako wewe kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba wale wagonjwa basi, Mwenyezi Mungu watangulize mbele za haki ili mimi nipate hela ya ada ya wanangu wiki ijayo.
No, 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 sio hivyo. Nimekwambia mimi naomba dua kwa Mungu, sio niwaombee watu wafe. Haiko hivyo. Mimi namuomba Mungu wale watu ambao watakuwa wamekutwa na matatizo hayo, basi waweze kufika huku niwapatie huduma.
Sawa, hebu tuambie sasa, kwa mfano pale nyumbani mtoto anayekuwa yule mdogo, mtoto wako ambaye uko naye, umetuambia kwamba una familia, yeye binafsi huwa anasemaje? Mama anafanya kazi gani? Mama yangu mwalimu, baba yangu dereva. Yeye akiulizwa huwa anasema mama anafanya kazi gani?
Mwanangu hajui, anajua tu mama anaenda kazini asubuhi, anakwambia mama taka pipi, unampa hela, yeye anaenda zake kununua nini pipi yake, hivyo anajua tu mama ameondoka, ameenda kazini basi.
Kumbe hajui kwamba mama anategemea ili atoe huduma lazima mtu atangulie mbele zake. Yaani mtu afariki yeye ndo mama apate hela ya pipi.
Ndio, ndio. Kwa hiyo iko hivyo. Mtoto hajui. Mtoto hajui, anajua tu mama anaenda kazini hivyo basi.
Unahisi kwa nini hujamwambia? Unahisi kwa nini hujamwambia yule mtoto? Kwa nini hujamwambia mtoto kama unafanya kazi?
Sikuwa na wazo tu la kumwambia.
Hauoni kama akija kuwa mkubwa labda atakuja kushtuka, yani kwa mshtuko, ama watoto wenzake labda atamwambia mama yako anafanya kazi fulani, ama majirani ambao unaishi nao anafanya kazi fulani mama yako. Huwa hawamtengi mwanao labda, hauoni
Hapana, hapana, mbona hata majirani wenyewe wanafahamu.
kwamba mama huyu anauza majeneza?
Yes. Na hata wakipatwa na matatizo basi mtu wa kwanza wananiface mimi, basi ninawapatia huduma.
Hebu tuambie bwana, ikitokea labda huduma hii unataka utoe kwa ndugu yako ambaye ametangulia mbele za haki, inakuwaje labda kwa ndugu yako ambaye labda ametangulia mbele za haki?
Aha. Kwa ndugu yangu kwa sababu mimi ninafanya hii kazi, itategemeana sasa na sanduku lenyewe, kwa sababu kama hili hapa kwa bosi wako, mimi sidhani kama itakuwa ni tatizo sana 150,000 aseme hii nimeitoa. Itategemea labda kama utakuwa unahitaji lile sanduku la VIP labda 1 milioni 1, labda hapo anaweza akasema jamani, au 807,000 huko anaweza akasema jamani, basi mchango wangu mimi nitatoa labda kiasi kadhaa. Basi labda kama sanduku ni 800,000, anaweza akasema basi katika hii 800,000 jamani, nipeni hata 300,000 tu, ili mradi tu mwe mmechangia ofisi na bidhaa nyingine iweze kutengenezwa tena kwa ajili ya watu wengine wanaopatwa na shida kama hiyo.
Huduma yako ni ya gharama sana. Mimi napenda tu niite kwenye kazi yako ni ya gharama sana. Hebu tupe category kwamba kuna majeneza ya kiasi gani mpaka kiasi gani.
Aha. Kwa bei ya chini kabisa ni hizi hapa ambazo ni za kawaida sana, ambazo ni shilingi 150,000. Lakini kuna jeneza za 300,000, 400,000, 500,000, milioni mpaka milioni 2 huko.
Na hiyo ni huduma bado tunaita.
Yeah. Kwa sababu kuna mtu mwingine unajua ana pesa eh? Labda either aliyefariki mwenyewe au ndugu wa marehemu. Kwa hiyo wanataka wapate kitu kilicho bora kutokana na mtu wao. Kwa hiyo hawezi akachukua kitu kama hiki hapa, atasema mimi babangu bwana siwezi nikamzika kwenye sanduku kama hii, nataka lile lenye hadhi. Basi ndio hivyo wanaenda kuchukua vile vitu ambavyo ni vya bei ghali kidogo. Kwa hiyo hivi vitu vinategemeana.
Nafahamu kwamba mtazamaji wa OSTV anatamani sana nikuulize hili swali, lakini mimi naomba nikuulize sasa. Biashara hii inalipa eh?
Da. Mbona mtihani huo? Mimi nadhani iko hivyo kwa sababu mimi sio bosi.
Ila inalipa.
Inalipa of course.
Sawa, sasa hebu tupe takwimu bwana, ni kwamba katika labda na kwa sababu wewe ni unauza hii na unafahamu kwamba na upo karibu kabisa na mochwari hapa na hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Hebu tuambie bwana, kwa siku labda kwa mwezi yanatoka majeneza mangapi?
Hapa tuko wengi ambao tunajishughulisha na hii kazi ya utoaji wa huduma. Kuna hapa Majengo, kuna airport, kuna Sido.
Mimi nataka kwa upande wako wewe binafsi.
Okay, kwa upande wangu binafsi unafanya kazi lakini sio kiivo, sababu si unaona hapa tuko wengi, siko peke yangu. Kwa hiyo inategemea, mwingine anaweza kaja akapenda kwangu, atachukua kwangu, mwingine hajapenda hapa, atakuwa amevutiwa upande mwingine, atachukua kwingine hivyo. Lakini wakati mwingine unaweza kukaa hata wiki nzima haujatoa jeneza. Na labda naweza tu nikauza hayo mashada hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, sio kwamba eti kila siku mtu anaifanya hii kazi atakuwa anauza kila siku, hakuna hicho kitu.
Nikiwa pili ashaye kuimba kwamba biashara ina mwezi wa kismati. Na ishatokea hii kwamba kuna mwezi yani unakuwa busy na kuuza haya majeneza.
Hapana, kwa hii hapa hakuna. Hii hapa unaweza ukakaa muda mrefu usitoe jeneza, lakini unaweza ukashangaa siku nyingine ukatoa hata jeneza hata tatu hata nne, yani iko hivyo. Na hii kazi ilikuwa inafanyika sana kipindi cha corona. Kwenye mwezi wa 6 wa 7 watu walikuwa wako busy mno mno, kutokana na watu jinsi walivyokuwa wakipoteza maisha. Lakini kwa sasa hivi kidogo hali iko vizuri, tunamshukuru Mungu. Tunafanya kawaida tu, kawaida sana.
Wakati tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ameruhusu chanjo kwa watu kuchanja, so ndio maana labda imekuwa hivyo. Sawa. Tuzungumzie tena upande mwingine ambao unakuhusu wewe.
Yeah.
Unasikia uchungu kabisa kwamba ndugu yako akifariki?
Nasikia uchungu ndio.
Kama kwa watu wengine inavyokuwa.
Ndio.
Na vipi kwenye kumuhifadhi? Tumeshazoea unapoenda kuaga pale lazima ulie. Sasa unaenda kuaga kwenye nyumba yako ambayo wewe unaifahamu kwamba hii ni nyumba ambayo mimi kila siku naitengeneza. Uchungu unakuwepo kweli?
Uchungu upo ndugu yangu, kufiwa ni kufiwa tu. Kwa sababu hili hapa ni box, halina kitu. Lakini humu ndani panapokuwa na mtu, ndugu yako, aidha rafiki yako, lazima utalia. Kwamba tena yani ndo ameondoka hivyo umuoni tena.
Sawa, wewe uko hapa maeneo haya haya na hawa wafanyabiashara wote mnajuana, labda mnabadilishana mawazo, lakini pia mnasaidiana kwenye kufanya biashara. Mimi nataka kujua kwamba ni idadi gani ya jinsia gani ambao huwa wanakuja kuchukua majeneza sana, kwamba ni majeneza ya kike, ya kiume ama watoto.
Unajua kifo hakichagui.
Nataka kujua na nafahamu hilo sana, nataka nijue wewe kwa upande wako majeneza tangu umeanza kuuza, unajua kabisa wa kike hawa wameenda sana mwezi huu wa wanaume, kwa wanaume nimeuza sana. Yaani unajua lazima ujue kwa sababu si mko wengi hapa. Ndai mwanaume huyu wa kike huyu.
Okay. Naweza yani sijapata quotation iliyo sawa lakini
Tupe tu tathmini yako binafsi, yani wewe unaonaje? Kwa sababu si unafahamu kwamba akija pale akichukua, unajua huyu kaenda kuchukua la kike, huyu wa kike, huyu kaja akachukua wa kiume. Tupe tathmini, unafahamu tu kwamba sasa unajua wiki hii jamani watoto wameenda. Wiki hii jamani wanaume wameisha. Wiki hii wanawake, Mungu atusaidie. Hebu tuambie wewe kwa upande, tathmini yako iko vipi? Ni jinsia ipi inatoka sana kwenye biashara yako?
Kwa siku za hapa karibuni hizi zilizopita pita, wanaume walikuwa wengi.
Wanaume.
Yeah. Na Wazee walikuwa wengi sana na wenyewe mchanganyiko sasa wanawake kwa wanaume. Hiyo sijajua kwa nini, yani ni corona ni kitu gani? Yani mpaka tukawa tunashangaa kwa nini? Kwa nini wazee? Alafu miaka 100, 102, 80, 90, yani mpaka tukawa tunashangaa tukasema kwa nini? Mbona wazee sana? Kwa nini?
Sasa hapo unapoona idadi inazidi kuwa nyingi kwamba kwa nini unafurahi moyoni huku au unasikitika?
Yani mimi
Yaani unapokuja kwako unafurahi au unasikitika?
siwezi kusema kwamba eti nitafurahi kwa sababu hicho ni kifo. Najua huyo mtu amefariki, ameondoka tena, ndugu zake wana majonzi, siwezi kukufurahia. Lakini yani kilikuwa kinanishangaza kwa nini wazee. Lakini kwa upande mwingine sawa, tunajua ni kifo, Lakini sasa embu just imagine mtu wa miaka 102 na ngapi, unasema sawa, pamoja na amekufa, lakini Mungu ampumzishe kwa amani. Tayari huyo ameshakuwa ni mtu mzima, hata alikuwa hata anasumbua hata ndugu huko, umeona eh? Sana ni vile vya watoto labda wadogo wachanga, watoto wadogo ambao unategemea kwamba hili ni taifa la kesho, ameondoka. Roho inauma, lakini ndio hivyo sasa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma, hatuna namna, na Mungu ndio mpangaji wa vyote.
Sawa, cha mwisho cha kumalizia, hebu washauri watu ambao sasa hivi kuna watu wamemaliza shule wako nyumbani, lakini pia kuna jamii inawachukulia kwamba wanaouza majeneza ni kama watu tofauti na sisi, wana roho mbaya, wana roho ngumu, hawastahili kabisa kuishi kwenye jamii yetu. Lakini kwa sababu sisi tukiangalia ni watu muhimu, kwa sababu kwa namna ambavyo nazungumzia ni watu ambao wanatoa huduma. Kwa hiyo hebu tuwashauri wale watu ambao wana mtazamo potofu juu yetu.
Jamani, mnaoniangalia, hii ni kazi kama kazi nyingine. Mimi niko hapa, mimi ni mama, mimi nina mume, mimi nina familia. Lakini nimeamua kukaa hapa nafanya hii kazi. Na inaniingizia kipato, naendesha maisha yangu. Hivyo kwa hiyo msinichukulie nina roho ngumu, nina roho mbaya, yani siko hivyo kabisa. Mimi ni mtu mwingine tofauti kabisa. Niko hapa kwa ajili ya kazi tu basi. Lakini niko vizuri kabisa.
Asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru. Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana. Bwana, hii ilikuwa ni OSTV na umeweza kutazama interview na mama ambaye yeye ni muuza majeneza. Sasa mimi nikusii tu kwa yeye ambaye ulikuwa na mtazamo potofu, basi ameshaweka kila kitu sawa. Point ya msingi ni kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kama OSTV TZ, Instagram, Facebook na Twitter, alafu mjini YouTube pale tutapatikana kama OSTV Tanzania. Sasa hivi nenda ka subscribe pale ili uweze kupata. Bana, mimi naitwa D Star, alafu nyuma ya kitakatishi cha picha nikimaanisha kamera yupo Dante ndo ambaye anasimamia huu mchongo wa mimi kuonekana wakati wote kwenye TV yako. Asante kwa kutazama OSTV.
Tazama OSTV.